Naitwa Francis Mhanga, ni afisa mazingira hapa NEMC Kanda Kaskazini na NEMC Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira.
Okay, sawa. Labda kiongozi, tufahamu pengine labda kama baraza la mazingira kanda ya kaskazini, pengine labda utufahamishe ni aina gani ya vifungashio ambavyo pengine vimeruhusiwa kutumika, lakini pia ni aina gani ya vifungashio ambavyo vimekatazwa.
Yeah. Kwanza kabisa nadhani kuna watu huwa wanachanganya sana vitu viwili kati ya vibebeo na vifungashio. Labda tavielezea ili watu wajue hizo tofauti zake. Kwa sababu mwaka 2019 serikali ya Tanzania ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, zile carrier bag, yaani kwa ajili ya kubebea bidhaa. Sawa. Kwa hiyo ilivyopiga marufuku ikatakiwa sasa watu wananchi waanze kutumia mifuko mbadala ambayo tunaita ni non-woven bag. Sawa. Na hii mifuko mbadala pia, pamoja na kwamba ni rafiki ya mazingira, lakini pia lazima hiyo mifuko pia iwe imetimiza vigezo ambavyo vinatakiwa kisheria. Na tunajua kwa kabisa kwamba kwa nchi kama Tanzania baadhi ya standards lazima ziandaliwe na TBS. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo ni lazima hii mifuko mbadala iwe imezingatia. Kwanza kabisa lazima mfuko mbadala uwe yaani ule uzito wake, uzito wa mfuko hautakiwi kwa Tanzania upungue GSM 70. GSM ni kipimo cha ule uzito kwa ule mfuko mbadala. Nadhani wafahamu mfuko mbadala. Kwa hiyo na hii GSM kipimo chake ni gram per square meter. Kwa hiyo ndio kipimo cha uzito wa hii mifuko mbadala. Lakini kitu kingine, lazima hii mifuko mbadala pia iweze kurejelezwa. Kurejelezwa tunasema ni recycling. Yaani unaweza yaani kwenye ile mfuko unaweza pia ukapata bidhaa nyingine baadaye, sawa, ili kurejeleza, sawa, au kwa Kiingereza ni recycling. Lakini pia ni lazima hii mifuko mbadala pia iwe na anwani ya mzalishaji. Tunataka tujue hiyo mifuko imetengenezwa na nani. Kwa hiyo ni muhimu sana tujue taarifa za nani katengeneza, ili tunapokuta kama mfuko labda ni substandard au haujatimiza vigezo, tujue aliyotengeneza ni nani. Lakini pia hii mifuko mbadala lazima pia ionyeshe uwezo wa kubeba, yani ile carrying capacity. Kwa mfano labda ile mfuko mbadala unabeba kilo 2 au kilo 5 au kilo 10, nategemea, lakini lazima ionyeshwe kwenye ile mfuko.
BT Busy Traffic.